Jamani, nasikika vizuri hapo? Sasa mimi nimekuja na salamu yangu, na kwa sababu kuna ile salamu ya chama imeishapita, na mimi nina salamu yangu. Mimi nikisema viva Chadema viva, nyie mnaitikia viva, mnanyanyua mkono juu. Tunaelewana? Viva Chadema viva! Viva Rukwa viva! Viva Aida viva! Viva Nkasi viva! Asanteni sana. Kwa majina ninaitwa Mdude Nyagali, 7 mara 70, sumu ya Nyigu, sauti ya watu wasiokuwa na sauti katika taifa hili. Ndugu zangu, kazi yangu ni kutetea haki katika taifa hili. Haijalishi wewe ni Chadema, haijalishi wewe ni CCM, haijalishi wewe huna chama, pale ninapoona unapokwa haki zako za msingi, basi mimi huwa naingia kichwa kichwa kukutetea hapo. Ndugu zangu, kazi hii imeniletea matatizo makubwa sana. Kuna rais ambaye alikuwa rais wa nchi hii, si mnamjua? Alipokosea tulimnyoshea vidole. Mimi nilimwambia bila kupepesa maneno, nchi hii sio ya bibi yako, ni ya Watanzania, inaongozwa kwa sheria, lazima uifuatwe. Aliniteka, alinitesa, na baadaye Mungu naye akamteka akamalizana naye. Ndugu zangu, leo nimekuja hapa, nimesikitika sana. Nchi yetu ipo katika kipindi kigumu sana, kipindi ambacho ndugu zetu wanapotea, kipindi ambacho wananchi wanaishi kama wakimbizi kwenye nchi yao. Alafu leo nasikia kuna mkuu wa wilaya anatisha watu. Huu ujasiri ameutoa wapi? Huu ujasiri mkuu wa wilaya ameutoa wapi wa kutisha watu? Nimeambia, naambia wazee hapa kwamba yetu akipeleka mifugo au akiingia kwenye eneo ambalo limetangazwa hifadhi watatahiriwa. Yeye amejuaje wazee hawajatahiri? Sasa niwaambie kitu kimoja, mimi ni mtu wa maamuzi magumu. Mwambieni huyo DC wenu, mwambieni huyo mkuu wenu wa wilaya, kuanzia leo ni marufuku kutisha wananchi wa jimbo hili, ni marufuku kuanzia leo. Mwambie amesema mwanaume anaitwa Mdude. Naongea leo, akijaribu kunyanyua tena mdomo wake, akijaribu tena kuwatukana, akijaribu tena kuwadhalilisha, nitamshtaki yeye kwa majina yake. Hatuwezi kuwa tumekuajiri tunakulipa mshahara, unakuja kutisha walipa kodi. Hiyo jeuri unaitoa kutoka wapi? Sisi tumemfuga, sisi tumemwajiri mpaka rais aliyekuteua, unakuja kutuletea utani, unakuja kutisha watu. Hiyo jeuri nani amekupa? Nani amekupa wewe? Nani cha kunifanya? Nimepata taarifa kwamba kule mjini kunaitwaje kule Namanyere, kuna kijana amemtisha, amemwambia atampoteza au atamuua. Nimeongea na mbunge pale, nimemwambia yule kijana akaripoti polisi, alafu mimi nitakula sahani moja na aka kadisi kenwa. Na nyie polisi, nyie polisi, nyie, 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 nawaonya, nawaonya, nawaonya. Ni wangapi wako jela kwa ajili yenu? Ni wangapi wamekuwa yatima kwa ajili yenu? Ni wangapi wamekuwa wajane kwa ajili yenu? Ni wangapi wamepoteza waume? Ni wangapi wamepoteza wake? Ni wangapi leo wanaishi bila wazazi wenu? Nyie polisi, nyie, nyie, msirudie hiyo dhambi.
Ma CCM majitu yaliyokaa huko juu yanayokula bila kunawa kama adui yetu, na nyie imepigika, sio nyie. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Hawa polisi mimi wananiuzi sana, ndio maana wanawaambia ukweli. Hawa tukitoka tukienda kwenye mikutano wanatufuata, wanatuambia maisha magumu, alafu uchaguzi unakuja, nyie mnakuja kuiba kura. Nyie, nyie, nyie. Marufuku, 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 marufuku kuanzia leo. Nawaonya, nawaonya, nawaonya ndugu zangu, ndugu zangu watu wa Kalambo, panaitwa Kirando. Ndugu zangu watu wa Kirando, nimeambiwa kwamba ati mnakatazwa nyie kupikia mkaa, mpikie gesi. Hiyo gesi nani ameileta? Nani anaweza kumudu kununua gesi hapa? Sisi tumekulia kuni, sisi tumekulia mkaa, unatukataza tusitumie gesi. Wewe ni nani kwenye nchi yetu? Unatukataza sisi tusitumie mkaa, wewe ni nani? Ngoja niwaambie, amaka ayandu, nisikilizeni. Zambia, nchi jirani Zambia hapo, si majirani zenu? Umeme kwa mwezi unalipia 5,000 tu, unapikia, unaogea, unatumia unavyotaka. Nani anaenda kuteba kuni? Nani anapikia mkaa? Hapa umeme ni shilingi ngapi? Leo ukinunua umeme 5,000 na kaa siku 2 umeisha. Nani ana uwezo wa kupikia umeme? Alafu linakuja bumunda moja linasema marufuku kupikia mkaa. Sikilizeni, sikilizeni, nataka niwaambie hawa serikali machizi yanayokula bila kunawa kwamba wapunguze gharama za umeme kama Zambia, wapunguze gesi. Gesi tunachimba hapa hapa, mnatuuzia gesi mtungi 30,000, 25,000. Machizi nyepu. Yaani mimi nikauza mpunga ninunua gesi 30,000, gesi sawa na bei na gunia moja la mpunga. Nani anafanya huo ujinga? Alafu wao wenyewe ndio wa kwanza kupikia mkaa. Nasema hivi, viongozi wa Kirando, mbunge, hawa watu wapikie mkaa, hawa watu wapikie kuni, wanauma waguse punguza beba mkaa. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Nchi hii inaitwa jamhuri. Mnafahamu maana jamhuri? Sio nchi zote zinaitwa jamhuri. Maana ya jamhuri ni kwamba wananchi ndio wenye nguvu, wananchi ndio wanaiajiri serikali. Kwa hiyo rais ameajiriwa na wananchi. Kwa hiyo sasa sisi ndio wenye maamuzi. Kama mnataka tupikie kuni, shusheni. Kama mnataka tusipikie kuni, shusheni gharama za umeme, shusheni gharama za gesi. Hakuna atakayeenda kuhangaika milimani. Sasa nizungumze swala moja la utekaji. Ndugu zangu, kwa mujibu wa katiba ibara ya 8(1), sisi wananchi tumepewa mamlaka ya kuiajiri serikali. Tunamwajiri rais na tunampa cheo, anakuwa amiri jeshi mkuu. Kazi yake ni kusimamia wa polisi, usalama wa taifa, jeshi la wananchi na majeshi mengine. Ndugu zangu, tunapoteza watu wengi sana kwenye hifadhi. Nyie mmenyang'anywa maeneo yametangazwa ni hifadhi, ni kweli uongo? Watu wakiingia huku wanapigwa risasi, wanapotezwa, watu wanatekwa, watu wanaondolewa. Ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba rais ndio ana jukumu la kusimamia vyombo vya dola. Sasa watu wametekwa kupita kiasi, watu wamepotezwa, rais yuko kimya na baadaye anasema ni drama. Jana katibu mkuu wa CCM anasema hata CCM haihusiki. Sasa sisi wananchi tumeiajiri CCM, tumemwajiri Rais Samia awasimamie polisi.
Ambao jukumu lao polisi ni kulinda raia na mali zao, bado watu wanatekwa na wao wamekosa majibu. Maana yake wajiuzuru, watupishe, tuajiri watu wengine wanaoweza kufanya kazi. Kwa kumalizia, kwa sababu ya muda, tunaenda kwenye uchaguzi. Mnafahamu? Tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunaenda kwenye uchaguzi mkuu. Na niwaambie, ujinga wote huu kukataza mkaa, sijui nini, gharama za maisha kuongezeka, zinatokana na masuala ya uchaguzi. Sasa anzeni nao kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Watendaji ndio wasimamizi wa uchaguzi. Wagombea wa Chadema, mkienda kuchukua fomu, nendeni muongozane na wananchi wote hao, na mkienda kurudisha fomu, nendeni hivi kwa wingi, ili mtendaji akiengua jina la mgombea na ainguliwe kitu atamkuta kuzimu. Si tunaelewana? Bana nyie polisi nyie, kwenye uchaguzi huu kazi yenu ni kulinda usalama wa kula, kulinda usalama wa wananchi na kulinda viongozi watakaowatangazwa. Hakika msisogee kwenye uchaguzi. Tunaenda kwenye uchaguzi mkuu, na wenyewe hivyo hivyo muhakikishe Aida anarudi na viongozi wengine wanarudi, ili hawa watu tuwafute wapoteze kwa amani. Tunaelewana? Aruta.